Gilly Bonny Online TV.
Ninaye Sisti Nyahoza ambaye ni msajili msaidizi wa vyama vya siasa. Karibu sana. Tuna mengi ya kuzungumza pamoja nawe.
Asante sana.
Asante sana, karibu.
Asante sana.
Bila shaka mtazamaji, tunafahamu kwamba tunaelekea katika uchaguzi mkuu.
Asante sana.
Tuna mengi ya kuyafahamu kutoka Tume ya Uchaguzi kama Mtanzania, lakini pia hata wagombea wasani wenu kuyafahamu haya, na hasa mkiwa kama pengine tunafahamu kwa kipindi hiki watu wengi wamejitokeza. Je, wanafahamu sheria za uchaguzi mkuu? Yote tutayafahamu hapa. Sisi karibu sana, pengine tuanze moja kwa moja kwa utueleze kuhusiana na sheria hii ya 10, sheria ya uchaguzi namba 6 mwaka 2010, pengine imebeba yapi zaidi?
Asante sana na nashukuru. Tuna sheria ya gharama za uchaguzi namba 6 ya 2010 ambayo chimbuko lake ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa wakati wa mwaka 2005 wakati anafungua bunge baada ya uchaguzi, baada ya kushinda uchaguzi, alisema kwa kweli amesikitishwa na kelele nyingi katika uchaguzi wa mwaka ule 2015 na angependa kuona kwamba Watanzania wote, sio serikali peke yake, Watanzania wote wanafanya bidii kuondoa rushwa katika uchaguzi. Baada ya hapo ikafata ile kesi ya Takrima, mahakama ikafuta Takrima, ikasema Takrima ni rushwa. Baada ya hapo TAKUKURU wakatunga sheria mpya mwaka 2007 na wakaitisha wadau wa siasa. Wadau wa siasa wakasema tuweke vifungu vikali kuhusu rushwa katika uchaguzi. Vikawekwa pale vifungu. Baada ya hapo ndo tukaja sasa, baada ya kufanya utafiti wakaona kwamba ni muhimu tukawa pia na sheria maalum kwa ajili ya masuala ya matumizi ya fedha katika uchaguzi. Ndio ikaja hii sheria namba 6 ya 2010 ya kudhibiti fedha, ambayo inadhibiti fedha katika uchaguzi.
Pengine ni namna gani sasa wagombea wanaweza kuzifahamu hizi sheria, kwa sababu tukiangalia kwa mwaka huu watu wamejitokeza wengi sana, pengine huenda wakawa hawafahamu sheria hizi. Pengine kuna namna yoyote ya kufanya kabla ya kuelekea katika uchaguzi, wale wagombea ama hata viongozi wa vyama wakazifahamu hizi sheria?
Asante sana. Kwanza, ofisi ya msajili huwa inatoa elimu, na mojawapo ya jukumu la ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kwa mujibu wa kifungu cha 4 kifungu kidogo cha 5 katika ile sheria yetu ya vyama vya siasa ni kutoa elimu kwa wadau kuhusu sheria inazozisimamia na masuala yote ya demokrasia ya vyama. Kwa hiyo tunatoa elimu kama hapa ninavyofanya, ninatoa elimu kwa Watanzania wote wananisikia kupitia TBC. Tunawaita vyama vya siasa katika mikutano, tuna baraza la vyama vya siasa huwa tunawaita. Kwa hiyo hata leo tulikuwa na mkutano ambao umeratibiwa na Tume ya Uchaguzi, tukatoa elimu kwa viongozi wa vyama vya siasa. Na hizi sheria pia zipo katika tovuti yetu www.orpp.go.tz. Sheria yote ipo, kanuni zake zipo, hata ule ukomo wa fedha ambazo unapaswa kuzingatiwa katika kwa chama cha siasa, kwa mgombea, kwa taasisi ya kiraia, hiyo kanuni zake zipo katika tovuti. Kwa mtu hata akiwa Mtwara huko, akiwa Sumbawanga, akiwa Katavi, kokote aliko anaweza aka download akapata ile sheria akajua masharti ni nini.
Pengine wakati mtu akifanya hizo taratibu za kudownload na kuyafahamu yote, kwa yule ambaye hajapata uwasaa, pengine tueleze ni nini ambacho mgombea akifanya ama chama kikifanya kitakuwa kimekiuka sheria za uchaguzi.
Asante sana. Kwanza masuala ya msingi kabisa katika hiyo sheria imeweka uwazi katika matumizi ya fedha katika uchaguzi. Kwa hiyo mgombea anatakiwa baada ya kuteuliwa, yani na baada ya kuwa mgombea, anatakiwa ndani ya siku 7 aweze kutoa taarifa ya fedha ambazo anataka kutumia katika uchaguzi. Na baada ya siku 30 chama kiseme kinataka kitatarajia kutumia kiasi gani katika uchaguzi. Sasa na vile vile mgombea au chama kikipata msaada wowote kinatakiwa kitoe taarifa kwa msajili wa vyama vya siasa kwa kujaza fomu maalum. Na vile vile baada ya uchaguzi kuisha, chama cha siasa na mgombea wanatakiwa wasilishe marejesho wametumia kiasi gani kwa msajili wa vyama vya siasa ili kuweka wazi. Kuweka wazi. Vile vile vyama vya siasa hazitakiwi kufanya matendo yanayokatazwa. Matendo yanayokatazwa hivi ni vitendo vinavyofanana na rushwa. Kwa mfano, kushawishi wapiga kura wakuchague kwa kutumia fedha, kushawishi wapiga kura wakuchague kwa kutoa ahadi kwamba utampa mtu kazi au ajira. Na vile wapiga kura nao wana wajibu, hawatakiwi kwenda kuomba fedha ili asipige kura, kuomba fedha ili ampigie mtu fulani. Kwa wajibu huko sehemu mbili, na wanasema anayetoa na anayepokea rushwa wote wametenda kosa. Kwa hiyo
Pengine ulikuwa unataka kumalizia jambo hapo.
asante sana. Nilichokuwa nataka kumalizia nilikuwa nasema na vile vile chama cha siasa na mgombea Wakikiuka kile kiwango cha juu kilichowekwa cha matumizi ya fedha katika jimbo au kwa uraisi au hata taasisi ya kiraia, na napenda nisisitize taasisi za kiraia huwa wanafikiri huu ukomo huko kwa ajili ya wagombea tu na vyama vya siasa. Mpaka taasisi za kiraia ambazo zimepewa kibali na Tume ya Uchaguzi kwa ajili ya kutoa elimu ya mpiga kura, sheria hii inawabana, wana kikomo chao, ni lazima wakizingatie. Wakikiuka watakuwa wamekiuka sheria na kuna adhabu pale na wanaweza kupelekwa mahakamani. Na chama cha siasa kina mgombea akikiuka, msajili anaiomba Tume ya Uchaguzi aondolewe katika uchaguzi. Na hii ishawahi kutokea mwaka 2015 katika jimbo la Mtama pale kule kusini. Mgombea mmoja aliwekewa pingamizi kwamba hakutoa taarifa ya gharama za uchaguzi, akatolewa. Alikuwa mgombea ubunge.
Kwa maana hiyo nataka kutueleza kwamba hii ni lazima kwa mgombea ama chama kufanya hivyo.
Ni lazima.
Kuna vyama vina wahisani au vyama rafiki. Je, sheria inasemaje kuhusu hawa?
Sheria inasema kwamba kwanza nchi yetu inaruhusu vyama vya siasa kupata misaada ya kifedha kutoka ndani na nje ya nchi. Ila katika ikifika wakati wa uchaguzi imeweka mipaka kwa fedha kutoka nje ya nchi. Imesema kwamba chama cha siasa kinapaswa kupokea fedha kwa ajili ya uchaguzi miezi mitatu, siku 90 kabla ya uchaguzi. Ina maana sasa hivi chama cha siasa hakiwezi kupokea pesa kutoka nje kwa ajili ya uchaguzi. Na hii tumeweka kwa sababu zisitoke pesa nje ya nchi kwa ajili ya kuinfluence uchaguzi wetu. Zisitoke pesa nje ya nchi kwa watu kwa ajili ya kuendesha, kwa sababu ya kuendesha uchaguzi wetu. Masuala ya uchaguzi ni ya kwetu sisi raia wa Tanzania. Kwa mtu aendeshe uchaguzi kwa kipato ambacho kipo hapa ndani ya nchi, na vyama vya siasa wana vipato vya aina nyingi. Sheria yetu inaweka uhuru mkubwa sana. Wanaweza kupata kwa watu binafsi michango, wanaweza kuchangiwa na taasisi yoyote ile. Kwa hiyo uhuru wanao, lakini isiwe kutoka nje ya nchi kwa wakati huu wa uchaguzi.
Na ukomo je kwa hao wagombea?
Ukomo kwa wagombea, kwa mfano hapa kwa chama cha siasa, ule uchaguzi wote ule kinatakiwa kisitumie zaidi ya bilioni 17.
Bilioni 17.
17. Kisitumie zaidi ya hapo.
Kikivuka?
Ina maana kwa kampeni zake kwa rais, kampeni zake kwa wabunge wake wote walioweka katika nchi nzima mpaka Zanzibar, halafu hata kwa madiwani isizuke. Ikivuka kimefanya kosa. Ila sheria
Ambapo kuna adhabu pia zinawahusu ama kuna nini kinafuata wakivuka?
ukivuka adhabu ipo. Na adhabu ni kwamba unaweza msajili wa vyama usipokuwa na sababu za msingi, msajili akakikatalia chama kushiriki uchaguzi unaofuata. Na msajili anaweza kuiomba tume ya uchaguzi kukipa adhabu chama cha siasa wagombea wake hata kama wameshinda waondoke.
Kwa kipindi hiko ama kwa uchaguzi mwingine unaofuata?
Kwa uchaguzi huu huu. Yaani ina maana sheria inasema hivi kwamba hata kama umeshinda uchaguzi lakini umekiuka sheria ya gharama za uchaguzi, basi msajili wa vyama vya siasa, mwanasheria mkuu, mpiga kura yoyote au mgombea au chama kilichoshiriki uchaguzi kinaweza kwenda mahakamani. Kuna kitu wanaita petition, election petition, kuomba kwamba wewe uondolewe, ile ubunge wako utenguliwe kwa sababu umekiuka sheria ya gharama za uchaguzi.
Utenguliwe. Na
Na kwa hata kama umeshinda unatolewa ushindi wako, uchaguzi unarudiwa tena. Na kama umeshindwa sasa unapewa adhabu pale.
bado tuko katika ukomo hapo.
Kuna adhabu ya faini ya pesa,
Kiasi ama hakijabainishwa?
kiasi kimebainishwa. Utapewa adhabu pale, ngoja sikikumbuke vizuri, lakini kuna adhabu ya faini ipo pale.
Lakini kuna vyama ambavyo havijiwezi, pengine naomba nitumie lugha hiyo. Hawa nao mnawatazama vipi katika huu ukomo na matumizi ya fedha kuelekea katika uchaguzi mkuu?
Sasa hii sheria imesaidia sana vyama hivyo visivyojiweza na imeminya watu wanaojiweza, kwa sababu imesema hata kama unajiweza usitumie zaidi ya kiasi hiki. Kwa maana yule mtu mwenye uwezo asitumie hela nyingi kwenye uchaguzi kiasi ambacho yule amfunike yule mwenye hela kidogo, watu wamchague yeye kwa sababu ya fedha zake, waache kumchagua yule hata kama ana uwezo wa uongozi.
Lakini wakati huo sheria hii haielezi kwamba mtu atumie fedha zake kwenda kuwagaia wananchi ili wamchague.
Sasa ngoja nikwambie, ni kwamba uchaguzi, kufanya kampeni unatumia pesa.
Ndio.
Hutakiwi kugawa kwa wananchi kwenda kuwagawia mfukoni. Hiyo ndio rushwa, vitendo vinavyokatazwa. Hiyo unachotakiwa Kuna swala la mikutano ya kampeni. Ukienda utataka vipaza sauti, si unatumia pesa?
Ndio.
Ukitoka nauli kutoka hapa TBC hapa Bamaga, ukiwa na mkutano pale Ubungo, si hapo utatumia pesa?
Ndio. Ndio.
Sasa ndio hizo pesa zinazoongewa, pesa halali zisizidi kiasi hiki. Nikupe mfano hivi, kwa sababu watu wana uwezo tofauti wa kifedha.
Ndio.
Utakuta kuna mtu ana uwezo wa kutumia fedha katika kata ile anagombea udiwani, anatumia labda milioni 100. Sasa kukiwa mtu akitumia milioni 100 katika kata na mtu mwingine hana hizo hela, hivi unafikiri kuna mtu atamuona yule ambaye hana? Kila siku atamsikia kwenye TV ni yule mwenye milioni 100, vipeperushi vitakuwa ni vya yule mwenye milioni 100, bendera zitakuwa ni za yule mwenye milioni 100, kila kitu. Sasa watu hawatu mfikiria yule kukaa na uwezo wake au sera za chama chake. Kila siku watakuwa wanashangaa vitu tu vya yule vinavyomhusu yeye, wanaviangalia tu kwa sababu ya fedha anatumia irresponsible, anatumia vibaya. Kwa hiyo ndio maana tumeweka ili kuweka usawa, lazima tuweke ukomo, wananchi wachague watu kwa mujibu wa sera za chama, kwa uwezo wa uongozi na wasiangalie uwezo wa kifedha.
Sisi wakati tunakamilisha maongezi yetu tunafahamu tunaelekea katika uchaguzi mkuu. Pengine una lipi la kuambia wagombea lakini pia vyama vya siasa?
Jambo la msingi tunawaambia vyama vya siasa na wagombea wasome sheria zinazohusu uchaguzi. Wasome sheria zinazosimamiwa na Tume ya Uchaguzi, wasome sheria zinazosimamiwa na Jeshi la Polisi. Leo kamishna wa uhamiaji ameeleza vizuri, wasome sheria za uhamiaji ili isitokee kwamba kuna mtu asiye raia anapiga kura. Wasome sheria zinazosimamiwa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, kwa sababu kuna tabia ya viongozi wa vyama vya siasa kutosoma sheria na kuna tabia hata wakisoma hawapeleki ile elimu kule chini. Sasa kumekuwa na malalamiko ya sio ya msingi. Kwa mfano unakuta kiongozi ana tweet. Ana tweet kitu.
Kwenye mtandao.
Ana tweet analalamika huko kwenye vyombo vya habari. Alafu ndo kesho yake anakupigia simu. Anasema sasa kuna hili jambo mbona limekaa vibaya. Anasema sasa kwa nini kabla hujaenda kwenye vyombo vya habari hukuniuliza kwanza?
Ukuniuliza kabisa.
Kwa hiyo tunaomba waombe ufafanuzi kabla ya kwenda kwenye vyombo vya habari, kwa sababu kile kitu anakwenda kule hajasoma na anaenda kutoa taarifa potofu, na tungempa maelekezo ingekuwa tungetoa. Kwa hiyo tunachowaomba waepuke upotoshaji, wafanye
Kuwasiliana pamoja nanyi pale inapotokea tatizo.
kuwasiliana na taasisi husika mara kwa mara.
Sawa sawa.
Na leo wamepewa simu pale ya IGP, wamepewa simu ya mkurugenzi wa tume ya uchaguzi wanao ya msajili wa vyama vya siasa. Kwa uchaguzi huu kwa kweli unapaswa kuwa wa amani, utulivu na watu wazingatie sheria.
Mimi nikushukuru sana Sisi Nyahoza kufika kwetu.
Asante.
Na mtazamaji.
Asante.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.